Wazazi wenye watoto wenye ulemavu, lakini na pia hata kwa mama wajawazito, kwamba ni muhimu kwenda hospitali mapema ili kwanza kupunguza athari ya watoto kuzaliwa wakiwa na ulemavu, kwa sababu watapata uchunguzi wa mapema. Lakini ni muhimu sana na kwa mama ambao wamepata watoto ambao wana ulemavu, basi kuhakikisha kwamba wanawapeleka hospitali mapema ili kwanza kuchunguzwa na ikiwezekana kudhibiti zile athari ambazo zimejitokeza ili kukabiliana na hali ya ulemavu kutokuwa mbaya zaidi.
Mheshimiwa Othman amesema hayo leo katika hafla ya kilele cha maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani iliyofanyika katika kijiji cha Nungwi, wilaya ya Kaskazini A, mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaendelea kuwajali, kutambua umuhimu na mchango wa watu wenye ulemavu nchini katika vyombo na taasisi mbalimbali.
Hapa ni mashahidi juu ya juhudi zilizochukuliwa na serikali katika ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika siasa, na huo ni mwanzo, lakini juhudi hii inaendelea na naamini tutafika pahala tutakuwa miongoni mwa watu wa mfano wa namna gani tunawashirikisha watu wenye ulemavu katika siasa.
Akitoa maelezo mbele ya makamu wa kwanza, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Saada Mkuya Salum, amesema wameanzisha utaratibu maalum wa kushuka kwa wananchi ili kuwapatia uelewa mpana juu ya ulemavu.
Kuwa kuna familia ambazo hawataki hata watoto ambao wamewaona wana ulemavu wapate haki zao stahiki, ikiwemo haki ya elimu, ikiwemo haki ya kupata afya pamoja na maeneo mengine. Kwa hiyo tumeona utaratibu huu utaweza kutusaidia katika kuhakikisha kwamba jamii inapata uelewa mpana wa masuala kama haya yanayowahusu watu wenye ulemavu pamoja na masuala mengine.
Naye mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu, Bi Salma Haji Sadati, ametoa wito kwa wananchi wenye ulemavu kujitokeza katika sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka 2022.
Sisi watu wenye ulemavu, natoa wito kwamba watu wote wenye ulemavu tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunahesabiwa, kwa sababu kuhesabiwa ndipo serikali itakuwa na takwimu halisi ya watu wenye ulemavu, na pia tutaingizwa katika mipango ya serikali.
Maadhimisho hayo ya siku ya watu wenye ulemavu duniani ambayo huadhimishwa kimataifa kila ifikapo Disemba 3, ambapo kwa hapa Zanzibar yameadhimishwa leo Disemba 4 na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, kijamii, kisiasa na mashirika ya wadau wa maendeleo, akiwemo Katibu Mkuu wa Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Dr. Omar Dadi Shajak, Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud, wakuu wa wilaya Kaskazini A na B Unguja, pamoja na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, yaliyobeba kauli mbiu ya uongozi na ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu kuelekea ujumuishwaji na ufikiwaji endelevu baada ya Uviko 19. Nikiripoti Abedi Khamis, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.